Na katika kuendelea kuishi hapa duniani ndipo nikaanza kupokea ule wito wa kimungu ndani yangu. Ina maana sikuzaliwa nao huu wito, bali niliupokea nikiwa katika maisha yangu nikiendelea kuishi.
Sawa sawa.
Nilianza uimbaji na baadaye nikaingia katika kuhubiri.
Katika kuhubiri.
Amina.
Sawa. Sasa mchungaji, tumeshuhudia shuhuda za watu wengi sana.
Amen.
Hususan kwa watu ambao sasa hivi ni wachungaji, wanachunga kondoo wa Bwana.
Ndio. Amen.
Wengi sana wakawa wanasema kwamba mimi nimepitia magumu mengi.
Ndio.
Kuna wengine na yaani wanatoa ushuhuda mpaka yaani ukiusikiliza ule ushuhuda wao mpaka yaani mpaka wewe msikilizaji unatamani ulie. Kweli huyu jamaa huyu kapitia magumu mengi.
Ndio. Amen.
Kapitia mengi.
Amen.
Unaweza kwa yaani mwingine anakuambia mimi bwana nilikuwa mchawi kweli kweli.
Ndio.
Nilikuwa naua kweli kweli. Lakini mwingine anakuambia mimi bwana nilikuwa mwizi vibaya mno.
Ndio. Ndio. Amen.
Unaona, mwingine anakuambia mimi nilikuwa kibaka.
Ndio.
Mpaka kufikia hapa sasa hivi namshukuru Mungu kaniokoa, kanitoa kule, kanileta sehemu nyingine.
Amen.
Na sasa anaufurahia upako wa Mungu.
Amen.
Sasa turudi kwako, vipi? Haujawahi pitia vitu kama hivi?
Maisha kabla ya utumishi yametofautiana. Kuna ambao kabla ya kuingia kwenye utumishi walikuwa ni majambazi, wengine walikuwa ni wezi.
Ndio.
Na kuna baadhi ya watu pia kabla ya kuingia kwenye utumishi walikuwa wanafanya matendo ambayo mtaa wenyewe unawaogopa. Lakini kwa upande wangu mimi sikupitia matendo ya kutisha sana, yaani kwamba ni ujambazi au mwizi au mkabaji.
Ndio.
Hapana, mimi japokuwa sikupitia matendo ya kutisha, lakini nilikuwa na maisha ya kawaida tu kama ya watu wengine, ambayo sio mabaya sana wala sio mazuri sana, lakini ni maisha ya kawaida tu, na mpaka hapa nilipofika leo.
Sawa. Okay.
Hongera sana.
Amen.
Bwana.
Asante.